Jambo na vijambo. Jambo na vijambo. Jambo na vijambo. Jambo na vijambo.
I know, I know, I know, I know. Yes. Yeah. Okay, hiko ndio kilichokukuta wewe. Sasa wewe hiyo yote 9, 10 mimi kilichonitokea mimi jana, for yesterday. Ya, unajua mimi nimewekeza wekeza kidogo katika baadhi ya nchi, nilikuwa na viamblesi vyangu vya kujitolea tolea huko nini. Ya, hata pale Japan ukienda Korea, kuna lile sanamu la Jumong lile. Yule sio Jumong, yule ni mimi, wananilipa kwa siku, wananiingizia milioni 300 hadi bilioni 9. Kwa hiyo nikamwambia mimi hizi pesa ziingizeni kwenye account moja kwa moja, yes. Sasa kilichotokea jana sasa. Jana bwana mwanangu nimekaa mpaka majira saa 8 8, sielewi. Hamadi nasikia twi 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 twi, nikajua mambo yao, sijui hela ile pesa hii tuma kwenye hela hii, sijui lelelele. Kuja kuangalia mwanangu milioni 1. Ndio nikaona Mungu nipe na mtama mkononi mie, na mie muda mrefu sijapiga vitu vyangu vile. Nikaona okay, anyway ngoja nijitoke. Hapa ninaongea kidogo kidogo kwa sababu Makilaksha aliko jikoni. Sasa kilichokuja kutokea baba, nikaingia zangu klabu. Ile ninafika klabu tu, oh, billionaire, billionaire, why you here? How many time we not see you? Nikamwambia Mbrandon, kumbe mwanangu nilifulia. Ila milioni 1 ikanitia jeuri. Nikapanda mtoto wa kiume. Ile jukwani mwanangu nasikia mitaa mwa. Mara tum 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 ta tum tum tum, watu nikapisha kushoto, piga mkono, piga kulia, afu nikatoa kama 50,000 hivi, nikazimwaga chini, nikawa nakanyaga pesa mwanaume. Ndio likapigwa hilo sasa, hilo baba hilo. Tin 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 tin. Chai. Tin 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 tin. La sasa hivi lo, asikwambie mtu baba, bia tamu. Bia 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 tamu. Na mkuta mbona Mariamu anakilia tena, asikwambie mtu baba, bia tamu. Na mimi sikuchelewa. Bia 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 tamu. Mtoto asikwambie mtu baba. Bia, michezo yao ya siku hizi haya. Maana kama anapima mkaa anakileta bia bia, na mimi nikampa tu bia tamu. Sijui utakufa nacho tu. Basi ile kile kipande kile wale watoto wale. Jamani kuna watoto wamelaanika. Viuno vyao kama spring ya Corolla, kila imelala, ikirudi imerudi, yani anavukata pale kati ile propela izunguluki baba. Nikajiona kama nimezaliwa upya mtoto wa kiume. Kila nikipiga huku nina laki, huku nina, unajua kuzigawanyisha baba kama ATM. Ukitoa kwa Visa card kila kwenye benki unatoa baba, basi ile kugusa kamba. Nikipiga huku naambua nje, unaambua ni kwa store 2000 babu, natoa 10,000, yani nikitoa 2000 najirudisha utotoni natoa 10,000. Afu ile ATM mwanangu uzuri wake basi. Mpya sio nyeusi kama za mkaa. Kidogo tunaomba nimeletewa. Kidogo tu unakunywa nini? Safari kama ni safari ya nini nimekuja kufanya starehe mimi? Bia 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 tamu. Baba naamka asubuhi nimeambulia mbavu ya kuku sijui na nini. Hamna mwanamke hata mmoja, wote wameondoka, nibaki kama nilivyozaliwa. Sasa nikabakia na shilingi 40,000 hivi, nikarudi zangu nyumbani, nikajiongeza, si nimeondoka bila kuaga. Ndio nikaingia hapo kwa Muha, nikachukua kitambaa cha Kimasai kimoja na doti za kanga mbili na huu bani ili asikasirike huyu bibi huko. Nikamletea. Unajua wanaume tunavyojiongeza exercise unapotoka zako safari katika vyuo vyetu vidogo vidogo vya kucheza zile faulo kamba zile. Nimempa. Bwana, jana nilijua kunywa bwana bosi bwana, sikwambie mtu bwana. Nilienjoy, of course nilienjoy, yes. Unajua mimi wakati mwingine kuwekeza wekeza kuzuri, yes, yeah. Ndio. Sasa nilikuwa nasema hivi, sasa hapa ndo ninatoka nataka niende zako site. Kwenye site yako. Sasa unifanyie ile pesa uniambia unitumie, maana yangu nienda nikalipa wale mafundi, nikachukua na ule mchanga uliobakia, alafu nyingine nikanywa hata supu na pilipili ya kutafuna mwanangu, maana da hapa nina over hatari. Sasa nikidukua wenyewe usikii vizuri. Unasikia vitu hivyo. Sio tikisa hilo babu, ngoma chupa hiyo, chupa ya South Africa unabonyeza tu kwenye kopo la plastiki, sio makopo ya chupa unaweza katokea fujo huko. Yes. Pesa gani? Usiniambie bwana wewe. Nini? Hebu samahani kidogo. Nani samahani kidogo. Hebu tena kidogo. Mbona kunitoa kwenye mudi tena huyu? Mbona kunitoa kwenye Halo, Ulinitumia pesa jana? Saa 9:30, saa 9:30 ndio pesa nilikuhadisia mimi. Mtume, mbona nimeamunya tena haya? Lakini hatukushauriana mimi na wewe kwamba tuta sexuality. Ina maana ile pesa ulinitumia wewe.
Na una sasa hivi hauna tena mpango wa kutuma tena pesa zaidi ya ile ile, maana ndio kwa bajeti zako. Halo. Halo. Ndio bosi. Unasema? Au nitani? Utanifunga? Usifikie huko bosi bwana, ni mambo tu ya kuzungumza. Mimi naweza nikafanya kazi kwa hata mwaka mzima bure tu eh. Sasa mimi wanaitoa wapi sasa hivi? Hiyo pesa ni ngumu sasa hivi sina misha yoyote. Mimi ni mtu wa kujiexercise, to think out the box brother. Hasa kama nina kamisha ni Uingereza ndugu yangu hapa kijumba changu chenye mvua ikinyesha hii kama natengeneza biti chumbani hapa toni kule majandululu. Basi huku ndoo kule beseni huku ti ti huku tu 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 tu. Mimi huku naimba tu mama ni bebe oh ni bebe. Sasa unafanya hivi tena ndugu yangu, mbona nifanyia ila hivyo ndugu yangu? Halo. Halo. Sasa hii kusikia hii sio bia tamu, hii jela tamu hii. Sasa mshataka kujiongeza jamani. Fanyaje sasa mimi maisha jamani tena? Makiraction. Makiraction. Njoo tuzungumze kwanza kwa mke wangu. Kila kitu kizito kia Mungu. Ukisikia mali ya mtu haidhulumiwi ndio hii. Na yule muha mkinga yule.
Unasema?
Nimekuita hapa Makilaction. Unisikize kwa makini kabisa. Tumepoteza hela ya watu.
Hmm?
Tumepoteza hela ya watu. Jana iliingia hela kwa makosa mabaya kwenye simu hii. Mimi nilivyoona nikajua tu mtu tu, nikapiga simu mwenyewe hapatikani, kabla ya mimi mambo yangu ya intelligence haya. Nikajaribu kuitoa, nimekununulia vitu vya ndani vile nimekuwekea, kilichokuja kutokea tena hapa cheo, yani hapa ninasema hata moyo wangu sijui umekuaje sasa hivi. Naona kama unashuka magotini, sijui hata sielewi kusema.
Mm. Hiyo hela ni shilingi ngapi kwa?
Ila nye hela basi.
Mm.
Hasa kushika shika hela.
Mm.
Kama milioni tukaela kenyewe.
Milioni. Aha, na kanga mimi ulioninunulia doti ya kanga ilikuwa shilingi ngapi ile?
Kanga si nzito ile mwenyewe unajua.
Nzito nyepesi ilikuwa siioni mimi. Ile kanga si 6,500 ile. Na ile shuka inaonekana 3,000.
Sana.
Sasa mimi nitakugea ile 3,000 na 6,500 nitakugea.
Kwa nalipa 9,000 tu na 500.
Kabisa.
Makilaction. Mbona fanya hivyo mke wangu?
Unafanya hivyo nini? Kwa fikiri sijasikia. Yale maongezi yako ulikuwa ukiongea yale yote nimeyasikia. Moja hadi lingine. Upo. Si mtu anakunonozoa sijui kidogo tu unampa hela. Kidogo akikunonozoa unampa hela. Bia tamu. Sasa kama bia tamu, asali itakuwa chungu.
Makilaction usifikie huko mke wangu.
Nini?
Nimekuita hapa tunalisolve vipi? Mimi ndo baba Kilaction.
Kuna jera mme wangu. Ukuta upo utashika bure.
No? Ndio tunapata tuchunguze wako ya kuoa wengine wastaarabu, ukiwakosea maneno yao sio ya busara, hasa ukitumia kitu peke yako. Ningemshirikisha kwenye maana sijajua kama nimeiba kwa Mungu da. Inaniuma. Sasa hapa cha kufanya nitafute gia hapa. Mahakamani kule hawachukui mataila, mahakamani hawachukui walevi. Makilaction, narudia pombe. Sasa hivi nakunywa pombe ile bia tamu ile ndo naivaa. Hii tena mpaka ubao hii.
Jambo na Vijambo kila Alhamis saa 3 kamili usiku na marudio kila Ijumaa saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.